Mkataa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie, kwa sababu unapomwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu katika hali ya utumishi mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo unapopingana na kile Mungu anasema na wewe, uko kinyume, unajimaliza. Unafanya nini? Unajimaliza. Tunapokea kile kinachotoka madhabahuni, maana Mungu yuko mahali hapa anasema. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi mchana huu wa leo, amesema na wewe na nguvu ya udhihirisho wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jioni tutakuwa na Hweni Mwandandila. Baada ya jioni pia nimepokea sasa hivi hapa, na jioni basi Mungu akubariki. Ukitoka hapo ndakula mara moja, wahi. Amen. Amen. Wahi hapa kwenye ibada ya jioni. Mungu awabariki sana. Na kama tulichozungumza, tunaanza Jumatano, tunayeanza ni Jumatano ya semina, lakini niwape muda mfupi kwa ajili ya kile nilichosema. Jumamosi kama mwili wetu, maana si mnatuma uwakilishi. Mnafanyaje? Lakini wamewakaribisha pale kwa nani?
Hongera kwa kurudi tena. Mbona sauti yako inaonyesha unyonge kama ulikotoka hujala? Bwana Yesu asifiwe. Dada mwenye kilemba cha pinki, wewe sogea hapa mbele. Wewe hapo ni mmoja tu aliyevaa kilemba cha pinki eh? Nilikuwa naona ukiangalia mtu nyuma. Unajua watu hawajaelewa kitu kimoja. Kwa nini huwa tunakaa siti za mbele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na raha ya kanisani ni karakana. Kwa hiyo unafundisha hadi vitu vidogo vidogo vya kawaida kabisa. Tunaposema ukifika ibadani kaa siti za mbele, tunamaanisha ya kwamba wewe hujachelewa, umewahi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kuwa wa mwisho katika kila jambo? Inawezekana ni roho ya aibu tu inayokuambia kwamba usiitiki, ila unafahamu kwenye mambo yako mara nyingi wewe ni mtu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkataa kuwa wa mwisho. Usifikiri Biblia ilikosea iliposema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa.
Wa kwanza.
Sasa wewe hata kama kabla haijatokea nafasi ya wewe wa mwisho kuwa wa kwanza, wa kwanza kuwa mwisho, tafuta zaidi kuwa nafasi
Ya kwanza.
ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika siku zote ni nadra sana anayekaa bakibenja darasani siti za mwisho kuwa wa kwanza katika mitihani.
Haijatokea.
Mara nyingi wote tumesoma kwa imani, asilimia kubwa wote tumesoma. Au naongea uongo? Mara nyingi mtu anayependa kukaa kiti cha mwisho kwanza ni mwoga wa maswali. Wanapouliza huwa anakaa kwenye mgongo wa mwenzake hivi. Anajua yupo atakayejibu mbele. Na siku zote fimbo darasani huwa zinaanzia siti ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya nne mwisho zinarudi huku. Kwa nini? Mwalimu anawaangalia watu ambao ni mfano darasani ni wa siti ya kwanza. Kwa nini hajaweka watu wa mwisho? Walishakubali wao kuwa wa mwisho kwamba hawawezi maswali, na hakika wamebaki kuwa wa mwisho. Haleluya.
Amen.
Jisikie furaha. Wangapi ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kusikia injili zangu? Nyosha mkono. Ni mara ya kwanza kabisa kuniona nikiwa nahubiri hapa kanisani. Nyosha mkono. Usiogope. Na dada pia unafahamu injili zangu? Ndio. Sure. Angekuwa ni Mama Sanga hapa anafahamu. Mama Diana pale. Mama mchungaji hapo pia nafahamu, dada wa kilemba chekundu pia nafahamu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Huwa hata nikijiandaa somo huwa napata shida pa kuanzia. Ila nina imani kwamba inawezekana Roho Mtakatifu akakupa ujumbe mpya kulingana na mahitaji ya watu kwa wakati huu. Haleluya.
Amen.
Kukaa hapa mbele usifikiri ni kazi nyepesi. Katika vitu ambavyo mnatakiwa ujue ni kwamba muda mwingi pia na mimi napenda kukaa niwe nasikia wengine wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siri katika kukaa ili uweze kusikia kutoka kwa wengine. Haleluya. Somo letu la leo litakuwa la tofauti kidogo, ila kama utalizingatia ni la muhimu sana kwenye maisha yako ya kiroho wakati huu wa mwisho. Ila kama hautokuwa makini kusikiliza, utatoka kama ulivyokuja na bila kupata chochote. Tahadhari hiyo. Haleluya. Wangapi wamewahi kuwa moto katika kazi ya Mungu? Wangapi wao muda wote wanahisi baridi kiroho? Wangapi ni vuguvugu? Naomba uchukua video inyoshe kabisa, simu ikae hivi. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako moto? Hawapo. Wangapi wako baridi? Hawapo.
Hawapo.
Wangapi wanajihisi mguso wa kuwa moto? Hawapo. Wangapi wanajihisi mguso wa kubaki kuwa vuguvugu hadi Yesu anarudi? Hawapo. Mapo ngafu fijo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbombo home kabisa. Wangapi ambao wao wanakuja mara nyingi kanisani hawajui kinachoendelea? Unaona tu bora jua limekucha, hawajui direction. Hawapo nao. Wangapi wapo wanamtafuta Mungu kwa utasikia hapo wanapiga makofi. Amen. Wanajua hili jambo ametugusa sisi. Na ndio shida ya walokole. Hawapendi ukifika kanisani sema haleluya nimeokoka nampenda Yesu, hapo unaona wanabubujika makofi. Wewe ogopa sana hao watu. Si kila niitaye Bwana Bwana atakayeingia wapi? Kwa hiyo isikushawishi tu ile mbwembwe ya nimeokoka nampenda Yesu.
Ufalme wa Mungu.
Anawezekana mara nyingi sana yeye ni mgeni kila siku kwenye kila kanisa kwa sababu anakimbia michango kanisani. Haleluya.
Amen.
Utanisamehe kama injili unaona muda fulani na kukwaza, ndio muundo wangu huo. Hatuwezi tukafanana katika kuhubiri. Haleluya. Kwa hiyo ukikwazika unisamehe tu, kwa sababu na mimi mwenyewe sijui, nilikuta tu imekuwa. Yaani nilijikuta tu nimeanza kuhubiri hata sikuelewi imetokaje tokaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua chanzo cha kuwa wagonjwa katikati yetu ni sisi wenyewe na sio Mungu. Unanielewa? Chanzo cha kuwepo magonjwa na vitu vingine vyovyote ambavyo si sawa kwenye maisha yako unaona vinakuumiza, chanzo sio Mungu. Shida ni wewe mwenyewe, wala haina uhusiano hata kidogo na Mungu, wala pengine zingekuwepo hata namba 5, hakuna shida yoyote mbele za Mungu. Shida ipo, shida ipo Asubuhi wamehubiri kuhusu imani na vitu vingine.
Kwetu wenyewe.
Wewe umekuwa ni mlokole wa maneno, yaani umekuwa ni mlokole ambaye unajimwambafai kuhusu kuokoka, ila kule kuokoka kwako haujakuishi kudhihirisha kwa watu wengine kwamba umeokoka. Biblia inasema maana hakuna mpishi anayeweka taa chini ya kiango, bali anaweka juu ya pishi, ili wale wanaoingia wapate kuona. Wewe umefanyika nuru kwa utu wako wa nje tangu tulipokuambia tunaongoza sala ya toba, sema nakataa hiki na hiki na hiki, sema sasa nimeokoka, nimevaa utu upya. Kuanzia pale kichaa kilikuingia mara mbili, sio kwamba ulikombolewa. Akina Mama Diana hawana hofu kwa sababu wanafahamu injili zangu. Jamani, mimi sina injili za kubembelezana, eh? Naomba hilo tulielewe. Maana nikikubembeleza huna mbingu ya kunipeleka, na nisipokubembeleza pia huna mbingu. Kwa ni afadhali pia uingie mbinguni na jicho moja ili tukakutane kule kuliko ukaingia na macho yako yote mawili alafu ukaenda motoni. Yaani macho yanaona zaidi kwenda motoni kuliko kwenda mbinguni. Unajua kuna watu wa ajabu. Yaani matatizo yao yanawatangulia mbele kuliko fedha walizonazo kutatua hayo matatizo.
Mtazamaji wa Mwandandila TV, karibu. Mimi naitwa Kuhani na Apostle kwenu A Mwandandila, na wakati wote usiache kutazama TV yako Mwandandila TV, the hope ever changing world. Lakini usiache kusikiliza pia kipindi chako bora 107.7 Baraka FM Radio, Nguvu ya Sadaka, kipindi cha maombi kinachokujia kila siku ya Jumanne saa 7 kamili usiku hadi saa 9, mkesha ambao huvunja kuta na madhabahu. Tafadhali endelea kutazama. Lakini pia ninyi ni waarike, najua una changamoto nyingi sana, huwezi ukazimudu mwenyewe, na tunatofautiana pia neema, hata viwango vya imani. Niwakaribishe, kuna kipindi kinaitwa Nguvu ya Sadaka. Hichi kipindi unajiungamanisha na sadaka kila siku ya Jumanne saa 7 kamili usiku hadi saa 9. Upige hesabu, nimeacha usingizi na nakuwa nimechoka kwa ajili ya kuwahudumia watu kwa njia ya maombi. Si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia kwenye somo langu, nitakuwa na muda mfupi, lakini utaelewa sana ninachohubiri. Kwa nini kipindi hicho nimekipa jina Nguvu ya Sadaka? Kuna baadhi ya vitu haviwezi kuondoka kamwe kwenye maisha yako, ni hadi sadaka imehusika. Kwa mchungaji wako anapokuhubiria hapa kanisani au askofu, sio kwamba analabdisha. Sadaka yako inahusika kwenye kila eneo. Ndio maana katika hali ya kawaida kwenye maisha, ukikosa fedha kwenye maisha yako, umekosa mlinzi wa maisha yako. Kuwa na fedha ni kiroho, usije ukajichanganya kwamba muda mwingi mimi nitakuwa nabubujika kanisani nilianda lia bosa. Utakaa na lia bosa haitajenga nyumba hiyo. Unajua kuna watu hawaelewi, eh? Yaani wameokoka mpitiza mpaka wamekuwa vichaa. Yaani bubujika mara kububujika hadi tukakununulia leso zijae hapa. Wewe kazi bure. Na Mungu anahesabu kabisa nina chizi kanisani. Unajua watu wanasema kwamba mtumishi huyu, mbona hizi injili za tofauti ndio ziko hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima upate injili za tofauti ili zikuvushe. Usikae na injili moja. Bwana Yesu asifiwe. Au unasemaje mtumishi wa Mungu? Inabidi upate injili fulani ya kuchangamshana. Haya habari ya kupozana, injili za vitambi, sijui injili za kuongeza, sijui hizo tumwachie askofu. Yeye anawakusanya nyinyi vifaranga wake. Mwanangu enda na amani ya Bwana. Hata kama una maozaoza, ameni baba, tunaenda. Hapa hakuna. Anapotuachia vijana hapa tunapigana dozi to dozi. Ili ufike mbinguni. Yeye ndo kazi yake. Alafu ndio Mungu ameweka vile. Yaani hekima ya mchungaji ni kukusanya kondoo wake. Ndio maana akija mtu kanisani, kabla sijaongea hii point, ngoja niweke topic. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema usiogope uongozi, mpangilio wa kusimamia kazi na muundo. Bwana Yesu asifiwe. Tubaki na kipengele kimoja tu, usiogope uongozi ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Na hichi kitabu nimekiandika mimi mwenyewe. Nyakati fulani Musa alikuwa ni kiongozi, Haruni alikuwa ni kiongozi, Yoshua alikuwa ni kiongozi, ila nafasi zao zilitofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza, tutaenda kwa haraka, na mkiwa mnaendelea kutafuta pia, wale ambao mara nyingi mnaamini zaidi katika Biblia zilizoko kwenye simu na huko nyumbani hamna hata Biblia ya karatasi, jitahidi ufanye hivyo, maana hiyo Biblia iliyoko kwenye simu wakati wowote ule programu zake zinaweza zikabadilishwa. Si unafahamu kwamba kuna Biblia mpya ambayo yenyewe inaruhusu kuwa na mke hata zaidi ya mmoja, na kuna Biblia pia inayoruhusu Ya zile amri zote za zamani zimetolewa, Papa alisema kwamba hazitufai kwa wakati huo, maana zilikuwa ni kwa ajili ya Wanaisraeli zamani. Kwa kipindi hichi hizi zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimepunguzwa. Kwa hiyo Biblia kwenye simu usiamini sana, maana pia kuna nyakati fulani matamshi yake yanatofautiana na ya kwenye. Jamani, Biblia kwenye simu na hii ya karatasi, hii ipi ni hard copy, ipi ni soft copy? Hiyo ni hard copy. Kwa nini hard copy? Soft copy itabadilika. Na hata sisi waandishi wa habari pia tuna hard news na soft news. Soft news ni habari ambazo nimezichukua kutoka kwenye zile habari ziliwahi tokea, ila naibadilisha kutoka miaka 10 iliyopita kuifanya kuwa ya leo na ikafaa. Hard news ni habari niliyotoka hapa nikaenda kuitafuta huko nje. Mapelele, kuna watu wamechomana visu. Ile ni hard news, maana nimeteseka kwenda kutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyepata naomba nisome. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40. Amen.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri
na kwa utaratibu.
na kwa utaratibu.
Basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu, ninyi mliokaa hapa,
nawaarifu
ninawataarifu au ninawaharifu, ndiyo
ile Injili niliyowahubiri,
zile habari njema tulizowaleteeni,
ambayo ndiyo mlioipokea,
ambayo hiyo ndiyo mlioikubali hata mkakaa hapa,
na katika hiyo mnasimama,
na katika hiyo bado hamjateteleka kiroho.
na kwa hiyo mnaokolewa,
Na kwa njia ya injili hiyo ndio itakayowafanya ninyi kupata haki ya kuwa na nafasi kuishi katika Yerusalemu mpya.
ikiwa mnashika sana maneno niliyowahubiri,
Ikiwa hayo maneno tuliyowahubirieni yanaishi sana ndani yenu,
isipokuwa mliamini bure.
isipokuwa hakuna mtu aliwashawishi, mliamini bure, hamkulipia gharama yoyote.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea
Kwa maana naliwapatieni ninyi hapo mwanzo zile habari nilizozipokea mimi mwenyewe,
mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
ya kuwa huyo Yesu alitoa uhai wake, alisacrifice kwa ajili ya mimi na wewe,
kama yanenavyo maandiko,
kama hii Biblia nzima inavyoelezea kushuhudia habari zake,
na ya kuwa alizikwa,
na ya kwamba baada ya kifo, kama ilivyo desturi ya wanadamu wengine, na yeye alizikwa,
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu,
na ya kwamba yeye ana tofauti kidogo na wanadamu wengine, baada ya kuzikwa siku tatu baadaye alifufuka,
kama yanenavyo maandiko,
kama ambavyo hushuhudia kutoka kwenye hichi kitabu kitakatifu cha Biblia,
na ya kuwa alimtokea Kefa.
na ya kwamba alimtokea Kefa. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mambo yote yanafanyika kwa uzuri na kwa utaratibu katika kanisa, Mungu atakuwepo pale katika ibada. Haleluya.
Amen.
Wapo wengine wanaosema kwamba tusiwe na utaratibu, kwani ni wa shetani na unamdhibiti Mungu, lakini mimi nipo hapa kukuambia kwamba utaratibu unamfungua Mungu. Mungu anasisimka wakati mambo yanapofanyika kwa uzuri na kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukaishi randomly, kila mtu akaishi anavyotaka yeye. Alivyotoka huko na stress za mume wake atuletee kanisani. Hapa akifika pale inabidi aingie kwa nidhamu kwamba hapa ni pahala patakatifu. Mambo yote na yatendeke kwa utaratibu. Ikiwa kuna shemas, mzee wa kanisa katikati yenu, kuna kiongozi wa idara yeyote, aheshimiwe kwa nafasi yake, maana ni utaratibu ambao Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu utaratibu haukufanyi wewe udharau.
Yaani mheshimu mtu hata kama ana nafasi ya kawaida sana, mheshimu katika hiyo, maana ndiyo Mungu aliyomuitia kufanya ndani ya kanisa, ili Mungu aonekane katika ibada zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zetu nyakati fulani zimekuwa hazina ujazo wa Roho Mtakatifu kwa sababu hazina nini? Utaratibu. Yethro alikuwa ni mkwe wa Musa, ila hujawahi jua Yethro maana yake nini? Yethro maana yake ni ubora. Ndio maana Musa alipokuwa anaongoza Wanaisraeli, alipoona kuna mambo yako tofauti, baba mkwe wake alimuita akamkalisha na kumshauri kipi anatakiwa afanye. Akasema hawa watu ili waende vizuri ni lazima tuweke utaratibu, pawe na mpangilio hapo. Kwa sifikiri uongozi tu mtu anaamua kwamba mtu mwingine anasema kwamba mimi mbona wanichagui kwenye uongozi, wanapendea mtu fulani. Hajapendelewa, ameangaliwa kwa sifa. Ndio maana nyakati fulani hata kipindi cha wale mitume ilikuwa ni agizo, Paulo anamwambia Timotheo wachaguliwe wazee. Chaguliwi tu kwa kupenda kwamba leo wewe kwa sababu umekaa muda mrefu kanisani utakuwa mzee wa kanisa. Vigezo vinavyoangaliwa kwa kiongozi vitu vikubwa ni viwili. Moja, amekuwa ni mtu wa tabia gani na mwenendo wake ndani ya kanisa na kwenye jamii anakotoka. Hakuna mtu anamshtumu katika jambo lolote. Kuna yale ya kusingizia, lakini kuna vitu ambavyo ni halisia mtu anaviishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa ni mtu wa tabia gani? Pili, ana udhoefu kwa kiasi gani? Udhaifu huo hapo kuna kitu kinaitwa ustahimilivu. Huo umewashinda watu wengi. Unashindwa kustahimili maudhi ya mwenye nyumba wako ikiwa ni mpangaji, au unashindwa kustahimili maudhi ya majirani zako, hata kama anakuroga usioneshe chuki ya kwamba unamchukia kwamba anakuroga. Pambana naye rohoni, usipambane naye mwilini, utapoteza sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kukosa ustahimilivu imekufanya hata baraka zako nyakati fulani kufungwa. Umekosa kibali katika biashara yako. Ukijumua tenga la nyanya wenzako wanauza ndani ya siku mbili au siku moja kwenye genge, wewe unauza wiki na zinaoza. Kwa nini? Umepoteza kibali kwa sababu ya mambo yako tu, muonekano wako, tabia yako ikoje. Ndio maana sasa atakaye kazi ya askofu, ataka kazi iliyo njema, lakini kuna vigezo. Ndoa yake anaweza vipi kuichunga, kustahimili vyote vile vikwazo. Muda ambao anataka kwenda kanisani, anatakiwa aende na mke wake kanisani, mke hajaenda. Muda ambao anatakiwa yeye aende kanisani amependeza, mke kwa makusudi ameweka nguo zilikuwa safi, lakini ameziweka kama anataka afue. Muda ambao anatakiwa aende kanisani, anapokea simu, bwana, huku kuna msiba mzito umetokea. Sasa hapa nataka nikufundishe kanuni ya nguvu ya imani, na hii itakusaidia kwenye maisha yako. Kitendo cha wewe kuharakisha kwenda msibani, hata kama mama yako mzazi amekufa, ukapata pressure, hata kama ni ndugu wa karibu alikuwa ni rafiki, ukasema siendi msibani, watanionaje kwenye jamii? Nataka nikuhakikishie, haukufanya kwa ajili ya Mungu, ulifanya kwa ajili ya masilahi yako binafsi, na haina baraka kwa Mungu. Kwani aliyeruhusu bila kuizuia ile mauti ni nani? Si Mungu? Kwamba wewe ukienda unaenda kumfufua. Wakati baba yangu alifariki mwaka 2019, na baba yangu na anti yangu wamezaliwa wao wawili tu. Wakati naenda Kilimanjaro kwenye kongamano, hali ya anti yangu ikawa mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nitatoa fedha kushiriki kama wengine aende hospitali, ila haibadilishi ratiba yangu ya kwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu ya wiki hii amefariki. Alhamisi amezikwa. Lakini sijahudhuria msibani, ila nilituma watu waende msibani. Ingelikuwa ni mtu ambaye hajaokoka sasa kwamba Angogile. Muda huo ambao natakiwa niende nikazike, nilikuwa na jukumu lingine la kiroho. Kuna watu ambao inabidi nifunge kwa ajili yao, wana matatizo ya sikia. Dada mmoja aliyekuwa anasikiliza kipindi cha Nguvu ya Maombi, Nguvu ya Sadaka, Baraka FM, alisema kwa injili hii nina imani kuna majibu. Kwetu tunakufa ugonjwa mmoja Kilimanjaro. Kwa mpango wa kwenda kufanya kongamano Kilimanjaro haukuanza kwa sababu nimeupangilia, ulianza kwa sababu ilibidi niunganishe baada ya kwenda kufanya ukombozi wa wale wenye tatizo la kansa ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe hujajua maana ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine, na hujajua maana ya uongozi, na hujajua maana ya utaratibu. Yaani ninakwenda safari moja Kilimanjaro kwa 80 kwa ajili ya kufuata mtu mmoja. 160,000 kwenda na kurudi. Afu ujao. Hotelini juu yangu, kula juu yangu, na unamfuata mtu mmoja na hajakupa kitu chochote, lakini haikusababishi kutokumfuata. Kwa sababu mimi ninachoangalia ana utayari na amekubali kama Mungu anaweza kumpa majibu, ndio, okay, nakuja. Unajua sijapumzika eh? Kabla ya safari hiyo nimetoka Malila. Yaani Mungu akinipa ujumbe ndio muda huo huo nainuka kwenda. Kwa sababu najua Mungu ni mtu anayependa utaratibu. Ndio maana inapofika Januari nina ratiba zangu zote na mikutano mingapi kwa mwaka mzima huo. Safari za dharura kiinjili ziko ngapi? Naziweka kwenye list. Kwa hiyo swala la kuandika mambo yote ambayo unataka kuyafanya hata katika kazi ya Mungu au mambo yako binafsi, kuyaweka kwenye kumbukumbu ni jambo la muhimu, kwa sababu inakusaidia kukumbuka kipi unapaswa kufanya. Lakini kuna watu wengi ambao huwa hawafanyi hivyo na hujikuta wanafanya mambo, jambo ambalo halikuwa kipaumbele chake analiacha hili, analifanya jambo ambalo limejitokeza leo. Huwezi ukafikia malengo yako kamwe. Yaani sana yule mwanamke ambaye hujaelewa. Wanawake wengi kwenye ndoa wanaongoza kuwa na migogoro na waume zao kwa sababu wamekosa akili. Sijawasema nyinyi mlio, sijasema mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana nyinyi mmeokoka, ila ni ajabu kama unakuta waliookoka ndio watu ambao wana changamoto sana kwenye ndoa zao, ni hatari. Mpangilio wao wamekubaliana kwamba tunatakiwa tununue bati 3 mwezi huu kwa ajili ya ujenzi. Mama watoto utakuwa unashika fedha hizi, mimi natafuta, maana nikitumia huko ndajikuta kuanza kuzitumia bila utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mama amepita huko, ameona kuna kaplunek, ameona kuna kakoti fulani hivi kamtoto, anasema nilibaba fulani ni samani, nilimchukulia mtoto, nimemchukulia utu tutatu, maana nimekuta unauza kwa bei rahisi, tote tutatu 3,000, ila kamoja moja ni 2,000. Ni kweli yule mwanaume anakufurahia kwa pale, ila kwa mwanaume ambaye ana utashi wa kiroho, ameumbwa kikamilifu, lazima mtakosana kwa hiyo 3,000 na hamtaongea mwezi. Kwa nini? Umeingiza ratiba ambayo haikuwemo. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliyeokoka lazima akae kwa utaratibu, ni kanuni ya Mungu. Yaani hakuna mwanafunzi anayekuwa bora zaidi kwa kushikaniza mambo. Muda huu anawaza mapenzi nipate mchumba, muda huu anawaza nisome darasani, muda huu anawaza nipate kazi, muda huu anawaza nifungue genge. Hakuna anayebarikiwa mvuta bangi wa namna hiyo. Mungu ni utaratibu. Haleluya. Ndio maana alisema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ule ulikuwa ni mchakato wa utaratibu, walikaa wakakubaliana. Kwa usione ajabu mchungaji anaposema tuna kikao cha viongozi. Kuna viongozi fulani, ila mimi nilikuwa napendekeza ni katika kazi ya Mungu watu wapimwe kwa sifa, alafu kuwe na muda maalum wa kuongoza. Wamoraviani wao wana askofu anapokuwa amechukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aidha astaafu akiwa na miaka hiyo, miaka 60, 70 au afe. Kwa kimsingi sana sana hawana uchaguzi wa mara kwa mara. Haiwezi kuwa kazi ya Mungu kwa muda. Ya lazima watu wapimwe. Ukifanya kwa muda huu inabidi uachie ngazi, maana Mungu kila siku anainua vipawa vipya ndani ya kanisa. Acha wengine wafanye pia.
Tuone huyu hapa, huyu alikaa kwenye kitengo cha uinjilisti, ameimprove vipi? Tumewafikia watu wangapi katika injili? Huyu alikaa kwenye eneo la vijana. Kipindi yuko kiongozi fulani wa vijana, vijana walikuwa wanasumbua sana, kulikuwa na ugomvi sana. Baada ya huyu, jamani, vijana wametulia, aongezwe muda. Demokrasia ipo pia hata katika kazi ya Mungu, haijaanza leo, toka Israeli zamani na inaishi hata sasa. Kanisa lingeenda kwa utaratibu huo, kusingekuwa hata na migogoro. Lazima patikane kiongozi ambaye pia ana hekima. Vijana umeona wana tofauti gani? Hawa vijana ni watu ambao hawahudhurii ibadani. Kwa nini? Inawezekana haijaanzia leo hawahudhurii ibadani, lakini miaka 6 nyuma kuna mtu aliwahi wajeruhi. Lazima awepo kiongozi atakayewakusanya tena na kuwatia moyo ya kwamba no, sisi bado ni wa thamani, bado tuna nguvu, tuna uwezo wa kufanya, na litakapojitokeza jambo lolote, ninawaahidi nitalishughulikia kabla halijaleta madhara. Watu wanataka mtu anayeweza kuwaongoza, si mtu anayeweza kuwasimamia. Ndani ya kanisa tunahitaji kuwa na watumishi, si wanaotaka vyeo. Cheo hakimpendezeshi Mungu kufanya wewe kuingia mbinguni. Mungu hatatuokoa kwa sababu ya vyeo. Nilikuwa mzee wa kanisa mzuri kanisani. Leo hii kuna viongozi wa dini wengi, anataka seme mimi ni profesa. Yaani ukifika kwenye mkutano asipotambulishwa vyeo vyake vyote, anaacha mkutano. Mvuta bangi huyu, kwa sababu anaenda motoni. Jamani, mimi injili zangu nahubiri hivi hivi kwa situkani, ila ninakosoa. Ukosoaji wangu uwasilishaji ninawasilisha kiukali, ndio shida. Yaani nataka kaanza kutajwa ni mtume, kuhani na mtume, mwinjilisti, profesa, daktari, kweni. Nimeacha kitengo kimoja. Mwandishi wa habari, kweni, mwandandila. Wewe vyeo hivyo Mungu ashughuliki na hivyo. Unaweza kuona vyeo vingi lakini huku ndani ni mchafu kuliko chochote kile. Jamani, hakuna kitu kinachoongoza sijui kama kuna watu watakata tamaa kula ugali, lakini lile ni mfuko lile la kukingia unga kijumla huwa linakuwa lichafu. Kwanza walijali. Yaani aliweka bora kuliweka tu. Lakini ndiko product ya hiyo sembe unayokula. Hata kindi kikinyavu mwe nisi baba warobike. Haiwe hivyo. Lakini chimbuko limetoka kwenye lile lijinguo lichafu chafu ambalo nyuki hujikusanya pale. Kwani umeacha kula ugali? Eh? Hujaelewa. Hujaelewa. Uongozi ni kanuni ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mazingira yaliyokuwepo kipindi cha Musa katika Kutoka 18 mstari wa 13. Hiyo unaweza kuandika na ukaendelea kusoma mwenyewe. Musa akiwa amekaa kwenye hema ndogo, watu wote walimngojea Musa akate mashauri yao kutoka asubuhi hadi jioni. Musa anajaribu kushughulikia mambo yeye mwenyewe. Yethro, baba mkwe wake wa Musa, akaingia. Maana ya Yethro ni ubora, nimekwambia. Mungu anapenda sana ubora ndani ya kanisa. Yethro akamwita Musa kumhoji. Baba mkwe wake akamwita Musa kumhoji. Musa anajibu katika Kutoka 18 mstari wa 15. Aliyepata na asome. Amen.
Mstari wa 15.
Amen.
Musa akamwambia mkwewe,
Musa akamwambia mkwe wake,
ni kwa sababu watu hunijiria mimi
ni kwa sababu hawa watu hawana mtu mwingine, huja kwangu mara zote
wapate kumuuliza Mungu.
wapate kumuuliza Mungu mahitaji yao,
Mstari wa 16. Wakiwa na neno hunijilia
wakiwa na neno lolote hunijilia,
nami naamua.
nami naamua. Ishi hapo. Maana ya kiongozi. Yaani Musa wa leo, Justin Mwaifwani, this your bishop. Wasaidizi wake ni wachungaji, wazee wa kanisa. Baadaye nitakueleza kuhusu siri iliyoko kwa mzee wa kanisa na shemasi. Unatakiwa umuheshimu kama unavyoheshimu wachungaji. Ni mmoja ya watu wanaopeleka mahitaji yako mbele za Mungu, na ni mmoja ya watu ambao watatoa hesabu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Musa anakiri hapa, anamwambia mkwe wake kwamba hawa watu mara zote huwa wanakuja kwa ajili yangu. Yaani kukicha tu shida bela.
Shiniavera, neno la Kisafwa hilo. Kukicha tu wanakuja kwangu nitatue mambo yao. Sasa sikia, utasoma kwa muda wako pia, unaweza kuandika. Ushauri wa Yethro ulikuwa ni upi kwa Musa? Kumbuka somo letu tunasema usiogope uongozi. Na hapa tunaangalia mpangilio wa kusimamia kazi na muundo. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri wa Yethro baba yake ambaye tumesema ni ubora ulikuwa soma katika Kutoka 18 mstari wa 23, utasoma kwa muda wako. Musa alitakiwa awaoneshe watu mambo ya kufanya na jinsi ya kuyafanya. Maana kiongozi ni kuwaonesha watu mambo ya kufanya na jinsi ya kuyafanya, si kuwakabidhi wajibu alafu asiwaambie namna gani watatenda. Hafai katika kazi ya Mungu. Yaani ukikuta kuna mwalimu katika kwaya yenu yoyote hapa PCGM, mnatunga nyimbo nyingi, halafu mnaimba kwaya, mnahudhuria, lakini hatuoni mabadiliko. Bila shaka mnapiga kelele mbele ya mchungaji wenu. Kama si mchungaji wenu, mtatupigisha kelele tunaosikiliza nje. Yaani kanuni ya mtu aliyeokoka na anayeishi katika kanuni za Mungu, anatakiwa asiridhike na hatua moja, inabidi atafute hatua ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano. Si unaelewa? Asiridhike leo kwamba watu tumia neno la Kinyakyusa. Lakini kuna Mnyakyusa mmoja anaweza kusema kwamba ulipo nje nyingine akaja tuliege tolo ndume wangu tumalili mbombo, anavuta bangi huyo. Yaani hapa mume wangu tu tunakula tu tumemaliza kila kitu. Jamani, hiyo nyumba inahitaji kuweka drili, inahitaji kuweka malumalu, inahitaji kuwe na sofa ndani. Kwa mtaishia tu kusema mume wangu utu tusefuria tulitokomota kibiki zetu tutakuwa tunatumia kupikia utu. No, ambia mtume akija ndani hawezi akatamani kula chakula kwako, maana hakuna mvuto wa vyombo, ni vichafu. Ameshasema kwamba yeye hapa tumemaliza. Kwa hiyo tukipata hela yote konkuli kitimoto fikanda vya nguruwe. Tilia zieni chips. Hamna kingine cha kufikiria, tumeshamaliza. Na unaweza kuongezea sentensi pale. Ona mali kufa kwaje? Au tukasema shika kenda kuliko 10 nenda urudi. Ni heri ule vitu vyote leo kwa sababu kesho hujui itakayokuweko. Ni mvuta bangi huyo, mawazo yake yamekufa tangu zamani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanafunzi anayesema hivi mimi nimesoma, wazazi walinilipia ada, sasa hivi sasa nakaa nitawapiga hela. Jamani, kuna semester ilibaki sikumalizia kipolo, wakinitumia hela nipone maisha. No, kwa binti mwenye akili akichukua mkopo au kama alikuwa na bana fedha anazotumia na wazazi, anajiandaa kuanza kutengeneza mfumo wa biashara hata wakati yuko chuoni, ili kuwasaidia wazazi wake kutokuwa na mzigo mkubwa baada ya kumaliza chuo. Kumbuka jamani, mimi ni mchumi Na nilikwambia ni kati ya wasomi kwenye taifa hili mimi nimo miongoni mwa hao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata nikikupa duka pale milioni 10, yani ikipotea hata 100 najua kwamba hii hela ilipotelea hapa. Aidha ulikopesha au ulikula wewe kitu ambacho kilitakiwa kiuzwe. Yaani najua. Bwana Yesu asifiwe. Acha tu kusema kwamba wabaili, Wakinga ni wabaili, sio wabaili, wana mawazo yaliyotanuka. Bwana Yesu asifiwe. Kila kabila lina neema yake. Wanyakyusa wana neema ya kufanya kidogo kupata sana. Ndio maana wao huwa hawataki dhiki zaidi kuliko raha. Waulize mko jirani nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona hii. Mkinga ametoka na maji ya kuoga Mbeya kwa ajili kwenda kuoga Arusha kule bajeti. Wewe mpendwa wa Bwana, kule maji yapo na kwenyewe kuna mito. Kutoka na mkate huku huo huo tutakula, lakini wamefanikiwa hata hivyo. Watu mama sana. Kichukua tu wale mikate minne, unajua tunaenda kule, ili kampuni wanalipa 300,000. Chakula Arusha gharama kubwa. Chakula mlo mmoja 5,000. Hii mikate minne nikikaa ndani ya miezi mingapi nikiwa nakula hii hapa. Sio kwamba hesabu zao ni za kijinga kama unavyowaza. Ni watu waliofanikiwa. Muda ambao anafikiria aende akale chakula cha 5,000, mwenzake anamega kipande cha mkate, anakunywa na maji, anarudi kazini. Kwa sababu kinachotakikana ni kulifanya tumbo Anavuta bangi. Ndio kanuni hiyo. Kuna mtu huwa hawezi kafanya kitu kwa ubora. Akipata ka 5,000 akiba ni buku, 4,000 ya kula. Huyo mawazo yake alishakufa tangu zamani pia, ila anaishi na anatembea, tunamuona njiani. Ila moyoni mwake anajua kama amekufa, na kama hajijui basi anahitaji apatikane mtu wa kumwambia wewe unatembea umekufa. Yaani ni ajabu kama wewe unataka kufanya ubora, unataka ujenge nyumba za kupangisha, wakati ukipata 100,000 matumizi yako yanakuwa makubwa kuliko kiwango chako, hutakuwa na uwezo wa kuweka akiba. Unapata wapi akiba hiyo? Na kwa sababu aligundua wauza bucha kwamba hawa watu ni watu ambao hawana malengo, wakawa wanapandisha nyama kila siku bei, kilo 8,000, 10,000. Lakini sana nawaza, mbona nimepata ka 10,000 aka natamani nile na watoto wangu nyama nguruwe. Jamani nusu shilingi ngapi? 4,000. Sabuni za kukopesha za unga shilingi ngapi? Buku. Unadai unadaiwa kule. Nje white wash 2,800. Mama kijini, mwanangu nimeishiwa kasukari, unakuta hata ile 6,000 imeisha. Ulioweka akiba iko wapi? Unafikiri shida ni hao wanaokuomba au shida ni hao wanaokopesha? Shida huna akili. Kuna vitu vingine huhitaji kukopa hata kama una uhitaji navyo, kwa sababu havina ulazima na wala hata usipokopa havikudhuru. Hujawahi jua, mimi nimefanya tafiti mara nyingi sana. Najiuliza, sasa kama nimetumia hii 2,000 leo hii labda nimekula nyama, kwani hivi nisingekuwa nimekula, nisingelala jamani nikafika kesho? Na naanza kuyakumbuka baada ya kutumia, alafu kesho nakuta hitaji linakuja ambalo ni kubwa. Naanza kujilaumu. Kwa baada ya hapo nikakuta kwamba kuna vitu vingine haviishii tu elimu ya darasani, vinahitaji ukombozi wa kiroho. Kwa sababu unahitaji uanze kufanya vitu kwenye ubora. Tunarudi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyeruhusu pateuliwe pawepo wazee wa kanisa, mashemasi ndani ya kanisa na wachungaji wasaidizi, lengo ni kuukamilisha mwili wa Kristo. Acha kunena kwa lugha na kububujika huko kihuni kihuni huko, kila wiki unakuja na aina moja kunena kwa lugha ukaona kama ndio ukomavu wa kiroho. Mimi nimefanya tafiti zingine ambazo hata mwanadamu kufanya unaweza kushangaa kwamba no. Nasema lazima nihakiki hawa watu ambao huwa wananena kwa lugha ni kweli wananena lugha ya rohoni inayosema Paulo au wana lugha zao zingine. Usiogope kufanya tafiti. Mimi sio muoga. Mimi sio, na uzuri wa kabila langu pia alinifanyi mimi kuwa muoga. Wanyakyusa ni watu ambao sio waoga jamani. Ndio maana huwa hawamteti mtu, wanamwambia peupe. Wewe ni mbaya, ni mbaya. Unaweza kumteta pembeni wakati mtu unamuona mwenyewe, usimwambie. Ndio. Na hatuwezi tukaumbwa tukafanana. Yaani usilazimishe maji yapande mlima Kawetele wakati unajua kabisa pale ni mchakato wa kuanza kubomoa ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Hata nikikwambia wewe kafanya tafiti hiyo. Wengi wanaokuja makanisani, hatukatai, Biblia imeeleza pale. Kunena kwa lugha ni kitu cha muhimu. Kuna lugha ya kuwasiliana kati ya wewe na nani? Kuna lugha ambayo Mungu anakupa maelekezo kwa ajili ya kanisa. Kuna lugha nyingine ambayo hunena wewe ya mazoea, ambayo nyakati fulani inawezekana kuna vitu uliviomba vilikuja kwako bila kujua. Kuna lugha unawasiliana na mashetani na upo. Ndio ile kuna kukariri. Miaka 5 iliyopita muda wote yeye huhubiri tu, liandaria bosa rabubu sikankangara. Mimi na kipengele cha kwanza nakiandika kile nione wiki mdalo kuja nalo ananena kwa lugha. Kama ananena kwa lugha ile ile inamaanisha si Mungu anayempa zile lugha. Mtu anayepewa lugha ya kunena ndani ya kanisa na Mungu kunena lugha mpya. Biblia inasema walipojazwa Roho Mtakatifu wote walinena kwa lugha mpya. Hakunena lugha ya mazoea. Kwa nini kuna lugha kuwasiliana wewe na Mungu? Kuna lugha unawasiliana hata kama adui yako alikuwa pembeni, mchawi wako, hatosikia yale mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo unajijenga kati ya wewe na nani? Na Mungu. Lakini unaponena kwa ajili ya kanisa, ndio maana Biblia inasema kwamba pawepo watu na 9. No, karama 9. Ndio maana nasema kwamba katika hizo karama 9 kuna mtu ana neno la maarifa. Amen. Yaani kikato hapa, Mama Diana, wewe una shida ya chembe ya moyo. Yaani neno la maarifa tu, huko anaendelea kuomba, lakini kuna mtu anasema wewe hapo unaonekana una changamoto. Wewe kwenu ikifika miezi fulani huwa mnakufa. Lile neno la maarifa, kwa sababu tayari hapo pana ujazo ndani ya kanisa. Haleluya. Kuna mtu ambaye kazi yake ni kufasiri tu kwamba huyu mtu anachokiomba anaomba ni kwa ajili ya hiki. Lakini kwa sababu kanisa limeona ni mazoea. Kuna mmoja aliniambia akasema, muda wote nakuona unasali kanisani, sijawahi kuona unanena kwa lugha. Bila shaka bado hujaokoka. Nikamwambia wewe katika vichaa unatakiwa ukajiandikia mwenyewe kwamba wewe ni kichaa na Mungu. Kunena kwa lugha si kwamba tunapeana hivi kama pochi ya hela. Ikifika ule muda wa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, utaona ananena kwa lugha tu hapo anaeleza. Jamani, si tumefuatia ibada ya asubuhi pia. Amen. Kati ya ninyi na aliyekuwa ananena kwa lugha nani? Sio hapa. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho Mungu anaonesha kwamba hapa mahitaji ya hawa watu ni hivi. Sasa muda huu unatakiwa uombe kwa ajili ya watu. Kwani hujawahi ona kwamba tunahubiri baada ya muda unakata somo? Utaombea watu na unarudi kwenye nini? Kwenye somo. Mungu anakupeleka, yeye ndo anakupa direction. Sasa kwa sababu ya mazoea yako ya ibada ndio maana umebaki muda mwingi, unaingia, kalikwenda kalirudi, unatoka nje. Unaupiga mwingi huko nje, Jumapili tena, jamani muende kwa amani ya Bwana, unatoka nje. Kwa sababu ya mazoea yako na hujaelewa unachokifanya, ndio maana muda fulani ukikaa tu ndani ya kanisa kwa sababu hutaki kuwa bora na si mtu wa kufanya vitu kwa ubora. Ukikaa usipoenda kutoa sadaka wala hujihisi mzigo, unajiona kawaida tu kabisa. Yaani kuna mtu mwingine akikaa tu anakuambia, ukifika muda kutoa sadaka moyoni kwake kunachafuka. Kwa nini? Hajazoea kufanya vitu kwa ubora. Kwa hiyo kama hajazoea, hata kanuni ya neno la Mungu anaiona si bora kwake, ila yupo kuonesha kwamba msije mkasema mpendwa, mbona huji kanisani? Kuna watu wanakuja kanisani, hujaelewa. Kuna watu wanaingia leo kanisani kila Jumapili kwa sababu wanaogopa Jumapili inayofuata mchungaji asije akatuma wazee wa kanisa kwake, kwa nini huji kanisani? Kwa hiyo wanakuja kuridhisha mchungaji, hawaji kupokea majibu. Na hao watu hakuna njia nyingine. Cha msingi, kama utashindwa kutumia nyakati hizi kuweza kusahihisha mambo yako, nikwambie upo karibu sana na mwisho kufungia mlango wako wa rehema, kwa sababu Yesu anakaribia sana kurudi. Biblia inasema myaonapo haya yanatokea, tambueni wakati ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bidii uliyokuwa nayo kwenye nyumba yako uliyoijenga kwa gharama kubwa, unapoona majira ya mvua yanakaribia juu, unasema mume wangu tunafanyaje? Muda huu tuwezeke nyumba kabla mvua haijaja. Ungekuwa na uchungu huo kwa kazi ya Mungu, Yesu angekuwa alisharudi. Ila kwa sababu unatafuta kujenga ufalme wa duniani, sikia, mbinguni hatutakwenda kwa sababu ya majumba yetu. Haya tunapoteza thamani zetu kwa muda, lakini mbinguni kule wanakwenda heri wenye moyo safi, hao watamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwenda Kilimanjaro, nasikia mtu anasema kwamba niko katika kuhubiri. Sasa kumbe ule ujumbe nilikuwa natoa unabii. Anasema kwamba mtumishi wa Mungu, tupo kanisani lakini kanisa langu lina changamoto. Nikasema changamoto gani? Sema washirika wengi sio wahudhuriaji. Nikasema sawa. Ninapohubiri nikasema kuna mtu hapa ameacha mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya mume. Kija kanisani mume anampiga. Nikasema sikia, anapokupiga hapo ndio ongeza bidii zaidi, kwa sababu kuna nuru. Kwa sababu unamtumikia Mungu, mwambie Mungu, nina hakika mauti haitakuja. Lakini kwa kuwa ananipiga kwa ajili yako, kupitia kipigo hichi kigeuze na yeye pia akombolewe kule aliko. Wamama watano wanajitokeza mbele wanasema, baba, ni kama unalisema mimi. Nikasema hata kabla ya wewe mimi nafahamu ndicho kilichonileta hapa. Watu wengi wa Kilimanjaro wamefungwa katika mambo mawili: pombe, ushirikina, udini, mambo matatu. Anasema kuniombea, niombee, lakini dini yangu siache. Naambia dini yako haikufikishi mbinguni. Dini yako uliyoishika ndio ilikufanya hadi leo unakufa ugonjwa mmoja kwenu. Kumjua Mungu, kuijua kweli inayomaanishwa kwenye Yohana 8 inakokuweka wewe huru, sio kushika dini, Sio kushika kanuni za Mungu, ila ni kumfanya Yesu akae kwako. Akishakaa tu ndani yako, Roho Mtakatifu akija anakupa direction. Hapa tunatakiwa tubomoe, tujenge. Unajua Roho Mtakatifu ndiye aliyewaongoza kwamba hako kaeneo kanatakiwa kafungwe hiyo njia, pale panawekwa vitu. Sio kwa sababu hivi vitu vilijazana mlikosa pa kuweka. Roho Mtakatifu alisema muda ulikuwa umefika. Kuna watu mmezuia majira ya baraka kwenu kwa sababu hamtaki kufanya vitu kwa ubora, na Mungu amewaacha hivyo hivyo. Sikia, ubora wa Mungu hauwi kwa sababu unanunua mazulia mara kwa mara ndani ya nyumba au vitambaa. Ubora wa Mungu hauji kwa sababu una mitindo ya kila wiki ya kusuka ili uje kwa upya kanisani. Mbinguni hatuingii kwa hivyo. Mungu atasema Mwandandila njoo, ulikuwa mtume mzuri duniani. Atasema je, ulikuwa mtumishi? Tafuteni nyote hapa kuwa watumishi kwa Mungu, msitafute vyeo, vyeo vinabaki hapa. Tafuta kila mmoja kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani unapokaa na jirani yako asikuone kama mshirika ambaye amekuja kwa kusali, akuone kama amekaa na mtumishi wa Mungu ambaye anaweza katamka lolote kwangu na likawa. Ila kibaya ni ile tulivyowekeana mipaka kwamba mimi si bora kuliko huyu, na hauwezi ukawa bora wewe kama hujajipandisha thamani. Wewe ulipompokea Yesu ni mtu wa thamani na ni mtumishi. Asikukataze mtu kwamba wewe si mtumishi wa Mungu, mwambie mimi ni mtumishi wa Mungu na ninamtumikia Mungu katika eneo lolote bila kulipangia mtu yeyote. Hebu nia zenu ziinushwe tangu leo. Kila mmoja awepo ndani ya kanisa ajisikie mzigo kwamba baba, hata askofu wako, nimekaa kanisani nimeona kama mimi peke yangu sina kitu cha kufanya. Usiende kwa ajili ya kusema kwa ajili ya mtu mwingine. Baba, nimekaa kanisani sioni kitu cha kufanya. Je, unaweza ukanipa wajibu wa kufanya? Mungu atamuongoza, ninakuhakikishia kitapatikana kitu cha kufanya. Kinachokufanya unashindwa ni kwa sababu unaona huu wajibu wa uchungaji ni wa kwake, wewe ni wa kukaa. Katika kukaa kwako utaendelea kukaa na kukalia baraka zako, hutofanikiwa. Ili uvuke lazima uanze kuinuka. Ndio maana huduma yangu inaitwa Nuru Mpya Yafunuliwa Ulimwenguni. Ijue ukweli nao utawekwa huru. Ukisha ujua ukweli wenyewe unakueleza tu. Ukweli huo sio ule tu kwamba mume wangu nimejua, kumbe ukitoka kazini unapitia kwa mchepuko fulani. Sio ukweli huo. Hayo ni mawazo yako potofu. Mke wangu nimeshajua ukweli, kumbe huwa tukilala unajifanya unaangalia movie jua kali sebuleni, kumbe huwa una chati na mwanaume wako. Sio ukweli huo. Ukweli unaomfanya mtu kuwa huru, kwanza unakufanya wewe kuamua, yaani kuto hata kujisikia mzigo kwa ajili ya mtu fulani. Acha kumbeba mume wako, acha kumbeba mke wako, anza kuibeba kweli yenyewe tu ndio itakayomrekebisha. Vinginevyo muda wote utajisikia tu unaenda hospitali, mama una pressure. Yafikaje? Oh, unaonekana msongo wa mawazo. Na kuongezea jibu lingine. Kati yetu hapa tukienda kupima hospitali. Yaani kati yetu hapa mtumishi wangu, tukienda kupima hospitali, tuna tofauti ya alama kidogo tu ya vichaa. Huyu kichaa chake kinakaribia kuanza, huyu kimefika stage ya mwisho, ila huwa kuna muda fulani akienda kanisani kinapungua. Huyu ni chizi kabisa, huyu bado kuokota makopo, bado miaka tunatofautiana hapa. Kwa nini? Wataalamu wanasema tatizo kubwa linalotesa ulimwengu kwa hivi sasa ni msongo wa mawazo. Hajaolewa lakini ana msongo wa mawazo. Ni wapi nitampata mwanaume sahihi wa ukweli? Msongo wa mawazo. Ni wapi napata binti ambaye hachepuki? Ni msongo wa mawazo. Ni wapi ambapo napata kazi ili mwanaume asimtese na hela zake? Ni msongo wa mawazo. Napata wapi sadaka kupeleka kanisani Jumapili isionekane nimekaa? Ni msongo wa mawazo. Nataka nini kingine? Kuna watu wana misongo ya mawazo wanateseka. Yaani mtu kimwangalia ukimeza, huyu jamani basi neema ya Mungu isike, lakini huyu hapa muda wote kama hajalipuka kichaa basi atakuja gongwe na gari. Ndio maana unaona kuna watu anafika sasa, aligongwaje na gari? No, kuna muda ambapo ameiona message tu kwa simu yake imemchafua, mke wake amemtumia ujumbe mbaya, na huku anakotoka amekosa kazi, ana msongo wa mawazo, kuto ataishije? Amegongwa na gari, amekufa. Kwa sababu anafahamu asili ya mke wake, akirudi nyumbani hana pesa, atamtukana, atamsimanga. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia takwimu ya mwaka jana inaonyesha kwamba Mbeya kuna wanawake wajane 3,200,000. Ina maana utafiti Yangu mimi nikasema kwamba katika hao 3,200,000 inawezekana wanaume 1,000,000 walikufa mpango wa Mungu, 2,300,000 walikufa kwa sababu ya msongo wa mawazo kwenye ndoa zao na kwenye mahusiano. Unajiuliza, nani msababishaji? Mwanamke. Mimi hukunileta hapa kunitesa, mara wewe mwenyewe una wanawake wengi, mara unaniambia una kazi, najua tu hizo hela umepeleka kwa wake zako. Basi tafuta na wewe kapeleke kwa mume wako, kila mmoja awe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na moja ya vitu ambavyo ninaviandaa 2024 na 25 ni kuanza kuwa na mikutano mikubwa, crusade za vijana. Wakishakombolewa, yani injili yangu itafocus kwa vijana na watoto. Wanatakiwa waanze kujengwa hawa, usianze kukata. Unajua kuna watu ni waajabu, yani anaanza kushughulikia tatizo wakati chanzo alikiacha. Leo unapoona huo mguu wako kama unakushtua hivi na kuuma kwenye paja, unasema utakuwa umeshtuka tu, unauacha. Kesho unaona kama huku chini umekufa ganzi, unasema no, utakuwa umeanza tu. Sikia, kuna mambo inawezekana huo mguu unauma ni chanzo cha aidha saratani au kisukari au pressure iliyofika level kubwa zaidi au unakaribia kupooza. Lakini unapuuzia tu kwamba hapana tu, nitakuwa nimeruka shindano sehemu fulani ilinitega. Mawazo mkosaji sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo Mungu akusaidie. Mambo mengi mengi yametokea kwako kwa sababu tu ya kukosa kuwa na ubora na nafasi nyingine kuogopa uongozi ndani ya kanisa. Kila mmoja wenu aanze pia kuona kwamba yeye anafaa kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo mtu anayesema kwamba hapana, mtu fulani huyu ndo anafaa kuwa kiongozi, mama fulani yule ndo anafaa kupika chakula cha wageni, mimi sifai. Ndio, anza kufanya kwa ubora kama unaona kama wewe hufai. Sio unapika kwenye ndoa yako unavurunda, unapika pika ovyo ovyo. Kuna watu wanapika pika, utafika wanaenda kujobika mashamba ya mpunga yale, kupanda mpunga. Yaani baba hata ukikaa kwa watu wanasema kwamba hey, apika musiki mkikuyu negire jojo amenya kupija. Akijua kama ameoa boga. Tena si bora boga, ameoa boga lile la kamba lile linalokula ng'ombe za Wasukuma lile. Kuna watu yani akili zao tu yani ni maboga kama yale ya Wamburu. Kuna maboga fulani unayamenya, ukiweka motoni usiweke maji mengi, unatakiwa uweke kidogo, yanatumika kupikia ugali. Yenyewe tu ni maji. Kuna watu wa namna hiyo hawawezi kufanya kitu kwa nini? Kwa ubora.
Bora.
Yaani wao wakiwepo hawatamani kuingia siku zote katika kujifunza, ila wanatamani kuwa nyuma, wafanye kuridhika pale waliposikia. Kanisa lolote haliendi mbele kama watu wale wameridhika pale walipo. Kama nimeshangaa juzi napita maeneo fulani hivi Eso, nikaona kanisa kamoja kaajabu, kameandikwa Pentecost, nikasema imeshakuwa ni Pentecost ambaye ameachwa kabisa na Mungu. No, yaani kuna vitu vingine vinakwambia tu katika sura ya kawaida kwamba no, mtu ambaye anaongozwa na Mungu lazima anajua kuwa na maono mapya kwa ajili ya kuipeleka kanisa mbele. Maana waumini wanamwangalia, waumini wao wako tayari katika kumtumikia Mungu. Shida anayewaongoza yuko tayari kuwapeleka kule inakotakikana. Haleluya.
Amen.
Hata wewe mwenyewe watoto wanakuangalia. Yaani watoto wanakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribia kumaliza. Sikia pointi hizi. Baba aliyekosa mwelekeo ndani ya nyumba hajakosa kuanzia muda huo, alikosa tangu hapo zamani wanapojenga msingi. Bwana Yesu asifiwe. Muda ambao wenzake wanawekeza fedha kwenye kununua viwanja na kujenga kupangisha mjini, yeye alikuwa anawaza kwenda kununua mashamba makubwa vijijini huko na anayatelekeza huko. Baadaye anarudi baada ya miaka kadhaa nakuta wamewagawia watu wengine. Yaani watu kucheza disco huku kilabuni. Zakaria waamini?
Anaamini.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Mama huyu wakati wenzake wanawaza kuhusu kujijenga, kutafuta fedha, yeye alikuwa anawaza kwenda kumbea. Nimesikia mchungaji alichokisema. Yesu anasema yule binti anataka olewe. Kwani ataolewa kwa namna unavyomuona wewe? Yaani ameona ni bora akajadili mwenzake kule kuliko kujumua nyanya za 10,000 akauza. Yaani yeye zaka yake ipo katika umbea, ndio atakao peleka Jumapili kanisani.
Maneno ya uongo uongo mengi. Akianza kuomba hapa kububujika kulia, uti nalingu kyale kukumbuka mwisi huyu anaenda mbinguni. Ungejijua kama huyu anaenda ziwani huyu. Ila anapoingia hapo mnasema hakika leo tutamwona Mungu. Ameingia mama fulani, ni mtu anaomba sana. Angewafichulia tu Mungu moyo wake, muone miba iliyoota kwenye moyo wake. Ni bora hata makomafisi yanayotaka kwenye mashamba ya mpunga Mbarali. Hujaifahamu ile miba inachoma sana unapokusanya na mimi mkulima mpunga najua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza kufanya kwa ubora, wewe utakuwa bora katika kila kitu. Yaani unapopita tu mtaani watu wanajua kabisa kwamba huyu anamtumikia Mungu. Hata bila yeye kuanza kujielezea, wanasema huyu ni mtumishi. Jambo lingine, acha kuogopa kujitambulisha kama mtumishi mbele za watu. Sifika kusema oh, mambo vipi, ni aje, poa, shwari, nakubali. Najua kuna watu hawaelewi, wanasema mtumishi anaongea Kiswahili cha kiuni kanisani. Sikia. Kwa sasa hivi ukitaka ufikie kundi kubwa la vijana inabidi uende kama wao wanavyotaka, unawafikia. Ukienda kama jamani, kwanza mimi nashangaa. Ukiniambia kwamba mimi nihubiri injili za wazee, kwa kama alikuwa anavaa masuruali mapana nataka mimi nivae mabaja. Uweze kaja ukubali?
Hamna. Sikubali.
Wewe kijana umekubali, umekuja umevaa hapo umechomekea mpaka hapo. Hata binti mwenyewe akasema ni yeye nikaolewa na mzee. Maana ameshafanania physically yake inaonyesha ni mzee. Kuvaa masuruali mapana anaenda kuuza. Oh, Lulu, twani tuko kina Lulu hapa. Hii 2024. Na ndio maana sasa hivi nataka niwape siri moja. Vijana najua wao mnahubiriki. Hata kama siji kanisani napenda nafuatilia sana mikutano yenu. Mkienda Isanga, mkiwa Mapelele huwa nawafuatilia. Na hata kama sipo ila huwa nawafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifikiri kwa sababu mtumishi toka mwezi wa kwanza hajaja hapa, kila kinachoendelea hapa mimi najua. Hata msiponiambia nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukitaka wafikie watu wengi kuwapa injili, hasa kundi la vijana, andaa baadhi ya michezo unayofanania na wao. Waambie bwana, kesho tuna kongamano kubwa, lakini kabla ya kongamano kutakuwa na kuonesha vipaji. Una kipaji cha kuimba, kutakuwa na mipira. Unafikiri wazungu wamekosea wanavyokuja wanatoa zawadi? Zile zawadi ni sehemu ya kuwavuta ule umati usingekuwepo kama wasingetambua zawadi, na si kana kwamba wameokota au si kana kwamba kufanya vile ni upagani. No, kipindi cha Yesu kilichowavuta wale watu wakakaa wakamsikiliza muda mrefu ni ile mikate, sio kwamba walimuelewa sana neno lake. Mikate. Ndio maana Petro akaona wale bwana mkubwa, hawa watu waruhusu waende kwao. Petro alianza kuhofu sababu chakula, uchache wa chakula ni uchoyo ule ulikuwa. Tuwaruhusu hao watu sasa waende wakajitafutie, kingekuwa Kiswahili cha leo wakajitafutie maokoto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mna nini? Tuna visamaki. Angalia Kiswahili alichotumia. Tuna visamaki vichache. Aleta. Akavibariki, anasema wakala wanaume 5,000. Zamani idadi unayoiona leo ya wanawake wengi haijaanzia leo, toka zamani ipo. Ila walikuwa hawaingizwi kwenye listi. Hata Adam baada ya Kaini na Abeli alizaa watoto wengine. Seti, kuna watoto wengine. Ili kutaka ujue ni kwamba asilimia kubwa sisi wote ni ndugu, maana tulioana sisi wenyewe. Huu mchanganyiko wa makabila Wachaga nani ulianzia Babeli, ila sisi ni wale wale. Kwani Kaini alikokuwa anaenda kule kuanzia Babeli alienda kuoa nani? Na hilo ndio swali ambalo ni gumu. Alikokwenda Babeli alienda kuoa nani? Kuna mtu anaweza kanijibu? Biblia inasema kulikuwa na watu kule, jamii ya Wanefili, walikuwa ni wachawi wale. Na ukisoma kwa upana zaidi historia inaeleza kwamba lile kundi lililokwenda kuoa kule, wale wana wa watu kule, hao watu walikuwa nani wakati Mungu alimuumba Adamu? Kuna theluthi katika zile theluthi zilizotupwa duniani na Mungu, wale waliomwasi mbinguni. Kuna theluthi ni watu kama watu walikuwa wanaishi kule, lakini wanafahamika kama mashetani. Tatizo lako ukifunua tu Biblia unaishia tu mwanzo hapo, Mungu akaumba akasema yeye giza iwe nuru, nuru, umalile. Anza kujifunza kusoma Biblia kupekua kwa kina ili uanze kuelewa mambo mengine. Yaani mimi sikatai, yaani mnapokuwa mimi kusoma Biblia mimi sioni ajabu. Ni kazi kujitoa kusoma Biblia inahitaji ujitoe kama kwenda kujifunza hesabu za magazi joto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anawaza, lakini kwa hiyo bwana hapa Jina lako unaitwa nani? Nimetoka Uba. Mjadala wote anapiga tena, nimetoka movie ya Uba, Tesa sio atafanyaje? Nimetoka movie ya Jua Kali. Ndio mijadala mingi ya wadada sasa hivi. Lakini kwa habari ya kwamba kuna kitabu kipya kizuri cha maombi, hey, uturo tufikie. Usingizi unakuwa umefika. Simama juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alikukusudia wewe uje hapa eh? Mungu akusudia ni kundi likubwa, ila kupitia wewe kuna mbegu imepandwa kwako itakayokwenda kuzaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema mtumishi wa Mungu, angalau tu uandae hata semina siku 3 hapa kanisani. Ninafikiri hivi karibuni kabla mwaka hujaisha, Baba Askofu ataandaa semina moja hapa. Nitakuja. Amen. Yaani kipindi hicho tutaponya mambo matatu: kukua kiroho, ndoa na habari ya ujio wa Yesu. Mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kufanya vitu kwenye ubora. Haleluya.
Amen.
Tena anzia nyumbani mwako. Anzia. Wewe unafikiri usiposafisha sikio lako likiwa chafu hivi utamwambiaje rafiki yako kwamba uchafu unatokeza hadi nje mchafu, kwa sababu wewe mwenyewe ni mchafu huwezi. Ukipika mboga unachukua mtokiwila unapitisha pale. Mchuzi huo. Yaani baba watu anakula msosi mchuzi kwanza nyanya eti kilo moja ya nyama jamani kwa nyanya za 300 inakuja. Alafu baba watu akirudi anasema hakika huyu mwanamke nimepata anajua kupika. Na yeye anaenda kujinadi kwa watu, lakini angejua kwamba yeye ameoa ni mzimu ndani, angeacha kujisifia hata mbele za watu. Kwa sababu mke wake hawezi kufanya vitu kwenye ubora. Kuna watu wanaogopa kukaribisha watu nyumbani kwao kwa sababu hawajui kupika na ni wachafu. Lakini anayefanya kwa ubora ana amani kabisa. Mtumishi wa Bwana, karibu nyumbani, maana anajua no question. Hakuna kichwa chenye doti. Lakini ana hofu kwa sababu akipika pizza, yaani kwanza unajiuliza hichi kisu alichokuwa anakatia, alienda kukatia kwanza miti, mbona kama mboga na weusi weusi hivi eh? Siku moja njaa iliniuma sana mpaka nikajikuta kwamba nimeingia kufanya vitu ambavyo havijawahi. Nikaenda nikachuma kisamvu kilichokomaa, afu nikakatakata na kisu, nikaweka na mafuta. Kwa kweli kilikuwa ni kikali na nililewa, nililala pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi nawaambia hata kazini pale hakuna mwanamke ambaye anaweza akaniweza hapa kupika. Mimi ni hotelia. Kwa ukipika nakosa kwamba hapa ndugu yangu umepika pishi poa. Total. Na hapa nafikiri mshauri askofu tuwe na kliniki baadhi hapa. Yaani watu wasifanye vitu randomly. Inabidi watu waseme bwana, jamani kanisa la Mwaifwani lile linaloongoza Askofu Mwaifwani, wanawake wa pale wanapika. Ule ni utukufu. Ndio maana Biblia kuna mtu anasema kwamba sio ulokole huo. Kwa hiyo wewe kupika kujaza mchuzi ndio ulokole. Kwa sababu Biblia imesema lolote mkono wako upatao kulifanya lifanye kwa nguvu zako zote na akili zako zote, ndipo nitakubariki. Kwa baraka zipo katika kufanya. Kwani hamna wanawake hapa ambao mume wake amemaliza miaka 3 hajawahi ona hata mume wangu leta nguo hizi hapa nikunyoshee. Hey, mama, umekosa pasi ya kwenye umeme. Umeshindwa kumwambia mume wangu nataka nikunyoshee kwa njia ya kuchukua moto kuweka mwenye kibakuli hiki nikunyoshee siondoe mikunjo. Ndio mimi wakati nasoma kwanza nilikuwa ni mtu ambaye ni mvivu kunyosha nguo toka shule ya msingi. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kaka atanyosha unaenda. Kwa hiyo walipomaliza ikawa ni mtihani. Sasa nawaza hii pasi mbona nafanya hivi? Yaani kale tu kale kakuku kakufunga na kananichanganya. Basi ni afadhali nitumie kwenye mwenye nini ile?
Kibati.
Mwenye kibakuli cha kibati vile kama vya sukuma vile. Kwa hiyo nanyosha at least inaondoa mikunjo. Kwa mimi naeleza kitu ninachokifahamu. Mimi nimeishi maisha yote ya mjini na kijijini sana bush. Bwana Yesu asifiwe. Baba watu wanatoka kwa wanafanya kazi ya ulinzi, ametoka amechoka, anafika basi nikajiacheni nilale hata udende utoke mdomo wazi. Anafika kule anakuta harufu anayoambulia kuingia kwenye mdomo wake ni harufu ya visepe viko chini mle, kuna kinyesi cha juzi cha majuzi cha kesho yake nini mkojo, amekaa Mle harufu na analala hivi, kuna usingizi unakuja, mtu umejishika pua hivi uvutie hewa. Maana mama huyu ameshindwa kupata, huyu binti ameshindwa kupata air fresh 3000. Ila kuweka visepe kule chini anaweza. Kwenye meza pale unakuta kuna sahani, kuna ugali wa majuzi, mchuzi wa majuzi, na omba kama alipika nguniani, si ni njano njano. Kipika pale, jamani, kwani ni uongo? Na kuna watu wanakombolewa hapa. Hata kama hutaki, ndio imefika hiyo. Kwa sababu huwezi ukabadilisha wewe na huwezi ukaniua. Yupo mmoja anaweza akatoa uhai, na nilikwambia mimi, yani unaponiona hivi, kuna watu miaka 4 nyuma aliniona hivi na miaka 5. Kuna kijana mmoja juzi amevumilia ameshindwa, akasema, kaka, kama unajitunza sana, mbona kama uzeeki? Nikakwambia yani sio kuzeeka tu. Yesu anarudi mimi ananikuta. Ndiyo Biblia imeahidi tena, kuna miongoni mwa hao ambao hawataonja mauti. Kufumba na kufumbua, kisha sisi tulio hai hatutawatangulia hao waliolala, watafufuliwa kwanza, kisha tutavikwa kutokufa, tutapaa nao. Tatizo somo Biblia, ndio maana wanahisi kwamba Biblia imeandika tu hakika mtakufa. Mimi sifi. Mimi sifi. Kama nakufa wewe kufa, tutakula pilau. Na sasa hivi wameendelea zaidi, wanaweka kipande kimoja cha nyama na cabbage. Maendeleo hayo pia. Misiba imetoka mbali. Mama Diana, kwani uongo? Si walikuwa wanapiga vile vipipa vifupi vile, unakuta vya pombe si vikali zinatoka nyeusi, unasema kweli lori hiji ifwa. Huu msiba tumelia, msiba sasa hivi umepungua makali, huu tunakula wali na pilau. Unapata nafasi hata kusema yani niongeze sijashiba. Kwa hiyo kufa wewe ni faida kwa watu wengine, ndio nayo subiri hiyo. Ili somo ni pana, tutalimalizia wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uanze kufanya vitu kwenye ubora. Jumapili inayokuja au Jumatano, usione aibu unapoingia pale kumuuliza mchungaji wako, mimi sina cha kufanya kanisani, nataka nipate wajibu. Atakwambia. Hata kama atakwambia kazi yako wewe ni kudeki hapa, usidharau. Kuna namna Mungu anakubariki kupitia kazi hiyo unayoifanya ndogo. Hata kusema mama fulani kwa sababu anaonekana kidhaifu dhaifu ni wa kawaida ndio anafaa kufanya. Wewe aliyekwambia unafanya nani? Kuna watu wengine wanajipendekeza, hata Mungu mwenyewe hataki kujipendekeza kwao. Mimi kwa sababu yangu hii, kwa kitenga nilichoshona hiki cha mafuta ya wakisi ya Zambia hii hapa nikadeki. Maana mama fulani anaweza kufanya hivi. Mama fulani atabarikiwa, atanunua gari katika hali yake ya kawaida ile ile. Kwa sababu Mungu anaangalia utii. Jamani, niliwaambia hata humu ndani ya kanisa hamna hata mmoja ambaye anampenda mume wake. Hata yule binti ambaye atakuja kuolewa hamna anayempenda. Ukikuta wewe kutii uwezi afu unapenda, ni mnafiki. Na umemnafikia muda mrefu mume wako, acha. Biblia imesema ni heri utii kuliko sadaka. Haleluya. Enyi waume wapendeni wake zenu kama naye Kristo alivyolipenda Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii nani?
Kanisa.
Hasa wanawake wengi walewi, hey baby nakupenda, my husband, I love you baby, ulale salama nakupenda. Wewe ni mnafiki, unataka kupiga hela. Nataka kupiga hela za vocha. Kama sio za vocha za kusikia. Lakini mwanamke kazi yake ni kutii. Mke wangu nimesema awamu hii tunaenda kujenga Dodoma. No question. Na kama ukiuliza mpe ushauri, sitoi kama amri. Sasa wanawake wengi leo hapa wababa walishindwa kujenga msingi mwanzoni. Vijana kabla hujaoa anzisha kuonesha wewe ni kax kutoka huku. Vile ulivyo usifiche. Maana itakuja kuletea msongo ndani ya ndoa yako. Wengine wanaume wanakufa wamebeba misongo humu iliyosikufuka. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kujenga msingi. Huko alikuwa anajionyesha akinuna kidogo, baby mimi sitaki. Chukua 50,000 hiyo. Si kidogo 10,000. Mimi hata jelo yenyewe upate. 50,000. Jelo. Jelo tu ili jelo gome. Upate. Labda lile jelo la karatasi la zamani lile lenye nyati. Ili sasa hivi upate. Kwa pale ulipojenga kwa msingi pale, huyu akajua kumbe huyu nikichukia tu atakuwa ananiletea. Kwa upendo wa wengi leo hii hapa umewapa majonzi na mateso kwa sababu waliuwekeza kwenye vitu, si kwenye upendo wa kutoka ndani. Upendo wa kutoka ndani, mwanamke ukikaribiwa atakuwa ni sehemu ya baba kukaa kwenye nafasi yake kama kiongozi. That's your good director family. Lakini unaanza kuhofu tu, hata watoto umeona umempiga mtoto, kamnunulia.
Hapo tutanyamaza. Kwa tuna watoto ambao wamekuwa ni maboga zuzu. Kila likilia kidogo ninunulie andazi ndio linyamaza. Acha kama mtaki. Lia. Mjinga huyo. Yaani nawe mama kabisa amekaa. Wamama wengi mnataka mwafanye watoto wengi kwenda jehanamu kwa sababu ya ujinga tu mdogo mdogo. Mnunulie huyu. Unamwona huyo mtoto? Nani anasema, "Hey, sinyamazi mpaka uninunulie." Ha. Anamkomoa nani sasa? Anayeko sauti inapata shida ya nani? Lia na akizila kula, tandika fimbo na akalale. Mtandike fimbo kwamba hutaki kuzila chakula nilichotafuta baba. Full stop. Mwanamke anakuja ndani anazila eti mimi hata kula kwenye stack kwa sababu wewe mwanaume sijui sikuelewi. Mwambie haya mama, kwa kweli jasho ninalolitoa bibi imesema mtakula kwa jasho, subiri uzae kwa uchungu. Kwa kweli nitakula na kula, maliza chote, usiache. Ili mradi tu amekupikia. Asipopika peleka kashtaki kwa washenga au baraza la kanisa, huyo anipikii hata kama nazila. Ni wajibu kupikia mpaka atakapokuwekea sumu. Na alafu alikuwa mtoto kanisani. Ombea, piga maombi ya nguvu pale mezani hapo, leta. Baba nakemea kila huyu mwanamke amepata hasira. Kila uchafu uliowekwa kama kuna madawa nakemea kula. Hata akikuwekea sumu ajue kesho anadundika. Mbona rahisi huyu mtu hata tumbo hajalalamika hata mara moja. Upako ulipita pale. Katika hasira ndio chakula kinachoshibisha. Chakula kinavutia wakati amenuna. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mke wangu alishawahi kupata hasira. Sema mimi si sasa nikawaza, hizi jana si nimeagiza ni nyama hizi na hizi chips za 2000. Hadi nikisema nijipe zoezi la kula hizi zote, si ninamaliza. Najishauri na kamati kuu ya akili na tumbo. Mwandandila unaweza kula. Nilikula zote, nyama zingine zilikuwa ni ngumu, nililazimika ili aone kama na msisitizo, nilizimeza nzima vile vile. Aliyetafuta ni nani?
Ni wewe.
Eh? Anayedeka kula ni nani?
Yeye.
Unadeka deka katika jasho la mtu. The Bible say utakula kwa jasho, ndio hiyo unakula. Hutaki, acha. Piga pending, kula, maliza, kesho jini baba wa watu. Mwambie niwekee maji ya kuoga, piga na mswaki. Ndio. Meno alichafuka baada ya kula. Baada ya hapo, jioni ukirudi lazima mume wangu naomba yaishe, mwambie sit down mke wangu. Ulikosea hapa na hapa, wewe ni mkosaji na ukukaa kwenye nafasi yako. Kwanza kabla ya kukushauri, piga magoti, uombe msamaha mbele za Mungu na mimi mume wako, maana ulinikosea. Unataka nife stress, mimi natafuta hela hapo nakaa ndani hapo naangalia movie na unataka hiyo chakula uzile. Kwanza wewe inawezekana ni mjanja, nakwambia ameshiba mchana kutwa hapa katikati amepiga vitu vingi vya kushibisha hapo, jioni anakazia. Lazima tuponyane, tunaenda mbinguni hapa. Mimi sijisikii kula. Wewe kuna watu ni wajanja wewe duniani hapa. Mume wangu mimi sijisikii kula. Tumbo linakuuma. Mwambie nikakununulie pale. Hapana, yani hapa labda sio ningepata kitu gani? Kitu gani mama? Ana hapa sijisikii kula wali ila yani ningepata hata mayai kidogo, labda chips mayai. Ugonjwa gani unaokimbilia kwa vitu vitamu? Pale ndio top ya ugonjwa. Acha kusingizia vitu vingine wewe, vitu ajabu ajabu. Tena mwambie hatuna hela za mchezo. Jamani, simaanishi ninavyoongea hivi kana kwamba mimi sinunuliange mtu chips. Ananunua, lakini mimi ni mtu wa utaratibu sana. Hey, tena mwambie baadaye hapa anapoumwa huyo mgonjwa anakimbia sema tena mwambie niwekee pilipili nyingi, si anajua kuna pilipili ya kutengeneza. Wewe fika kule mleteka kipande kadogo aoneshe kwamba unamjali, ila nyingine yote kula huko. Ndio maana wengi wanasema bora wanaume watunyanyasa hela zao, ni afadhali kipindi hiki tu niwe najitafutia mwenyewe. Kitendo ulipoingia kusema nianze kujitafutia mwenyewe ndio kiliongeza kiburi mara mbili kuto kumtii mume wako, na mbinguni huingii. Na duniani pesa usipati. Kwa nini? Kwa sababu haujatii, unataka upatafute pesa. No, pesa inakaa sehemu ya amani, haikai sehemu ya mafarakano kamwe. Unadenga kula. Danganya hapa. Tosha mikono yako juu. Mpigaji wa vyombo,